Na mtazamaji, baadhi ya viongozi kaunti ya Taita Taveta wametoa wito kwa serikali ya kaunti kusaidia wananchi kuweka miundo msingi bora kuhakikisha mti inayozidi kupandwa msimu huu wa mvua inakuzwa. Wito huu ulitolewa baada ya shirika lisilo la kiserikali la Save Our Environment kutoa ripoti kwamba nusu ya miti inayopandwa haifikii viwango vinavyohitajika kutokana na kutokuzwa haswa maeneo ambayo ni kame kaunti hiyo. Kate Simiyu na mengi zaidi.
Shirika lisilo la kiserikali la Save Our Environment hii leo kwa ufadhili wa AFC imeweza kupanda miche zaidi ya 2500 katika shule hii ya Kitivo, huku akinuia kuweza kukadiria kupanda zaidi ya miche 10,000 ifikiapo mwisho wa mwaka huu. Hii ni kulingana na ile wito kutoka kwa rais wa humu nchini William Ruto kuhakikisha kwamba basi mazingira yanaweza kuhifadhiwa na kupandwa kwa miti zaidi ya bilioni 15 ifikia kwa mwaka wa 2030 iweze kuhakikisha kwamba basi wakazi pamoja na wenyeji wanaweza kukuza mazingira yao. Nipata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washikadau waliofika katika hafla hii na hii hapa hisia zao.
Na madhumuni yetu ni kwamba Taita Taveta ni semi arid, na nia na madhumuni ni kwamba tunataka tuongeze ile inaitwa tree cover na forest cover. So that's why today we have planted more than 2500 kuhakikisha kwamba haya maeneo ya Kitivo na maeneo ambayo yamepakana na Kitivo yaweze kupata ile tree cover iwe nzuri, na vile vile pia kuwapatia wananchi umuhimu wa tuwapatie ile yani masomo ya kwamba kuna umuhimu wa upanzi wa miti.
Tusipojipanga ni kwamba tutatumia miti yote na vile vizazi vinavyokuja watakuwa hawatapata miti ya kutumia kwa mahitaji ya kawaida, pamoja na ujenzi wa nyumba, pamoja na swala nzima la kuni, swala nzima la makaa. Na najua kwamba kuna wakati mwingine watu wanasema kwamba watu wasitumie makaa, watu wasitumie kuni, lakini kwa sasa ukiangalia katika hali ya uchumi, idadi kubwa ya Wakenya bado wanategemea miti kwa kuni na makaa kama kawi, kama energy, source of energy.
Sasa kazi ikiwa ni kukuza miti hii, kwani hapo mbeleni wengi wamekuwa wakipanda miti, ila hatua ya kukuza imekuwa changamoto kwao.
Tuko na water pans ambazo tumeshaweka kwa budget ambazo zinatakana zifanyike huu mwaka ambao unakuja. Tuko na madams ambayo tume identify special Taita Taveta, tuko na dams mbili ambayo tutachimba na mengine mengi. Swala la miti Taita Taveta tumepanda miti 4,000 tangu juzi na bado tutaongezea phase 2 ambayo inaanza January. Na miti hii tunapatia watu wapande ambao wataendeleza na kuitunza pia. Hatupandi tukaenda, bali tunaifuatilizia.
Kwa sasa wito umetolewa kwa serikali ya kaunti kuweza kusaidia wakazi kuhakikisha kwamba basi miti ambayo imepandwa inaweza kukuzwa. Kate Simiyu, Runinga Citizen, kutoka eneo hili la Kitivo, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.